Ras Omega, ulishafanyaga kampeni fulani ilikuwa inasema Arusha bila visu inawezekana.
Yes, ya Arusha bila beto inawezekana, kwa sababu siachi kusahau kwa Father Nelly, yani da RIP my brother, yani ni kwamba hicho kitu na bado kinaendelea. Kama hapa Sinoni pia kuna dogo mmoja pia alikuwa ni HIP HOP na alikuwa anaitwa Tobali, naye alipotea pia kwa beto, nadhani hata mwaka jana kama sikosei.
Ilikuwa lini hiyo?
Na pia mwaka huu pia kuna msanii pia nilimsikia alichomwa.
Zobi Sanawari.
Yeah, mochi, unaona vitu kama vile, yani ni vitu ambavyo vinaniumiza sana, yani nashindwa kuelewa A Town ni nini, kitu gani yani, yani Arusha bila beto inawezekana, yani inawezekana kabisa. Kampeni hii tumeshaipiga sana sana na bado tutaendelea kupinga hicho kitu, na hata ndani ya hiyo ngoma ya no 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 pia inasema pia A Town bila beto no, Father Nelly anasema no.
Unakikumbuka kitu gani kutoka kwa Father Nelly?
I say Father Nelly, nakumbuka last time wakati ndio nani kundi lao linakwenda X Blasters linakwenda, ilikuwa ni yapi kama si Sweden si wapi sikumbuki, wote na kina Jisani Nakumbuka mara ya mwisho ndio wanakwenda walitualika sisi wote makundi yote ya Arusha, tukaenda tukafanya show pale, na mimi kipindi hicho nilikuwa na nyimbo yangu moja ambayo nilifanya na jamaa mmoja, jina nani tena, oh, nimeshamsahau, ambayo tulikwenda sikio nikaiperform hiyo nyimbo, ilikuwa ina sound inasema "Street children na suffer suffer like a trucker, no food, no shelter, no mother, no father, it in a dustbin, sleeping in a dumper.
Walizunguka zunguka sana mpaka US, Germany.
Oh, street children suffer, Lord mercy, suffer like a trucker, no food, no shelter, no mother, no father, it in a dustbin." Yani ndio nyimbo kama yani Father Nelly alikuwa anaipenda sana hiyo nyimbo.
Ilikuwa ni ngoma yako.
Yani ilikuwa ni ngoma yangu ya long time kabisa, yani alikuwa anaipenda na alinialika kwa ajili ya hiyo nyimbo. Niliperform, nikaambiwa "Rasi, rudia," nikarudia maka zaidi ya mara tatu mpaka nikamwambia jamani, enough, kuna wengine bado wanataka kuja kuperform. Kwa yani ndio tukio ambalo nalifahamu, yani nalikumbuka kwa Father Nelly. Much respect my brother, yani RIP Ras Omega, yani na still chant down na Babylon System about beto, yani without no weapon, yani tuna chanting bado tuna fire man, tunakukumbuka sana, ndio vitu kama hivyo.
Na pia nilishakutembelea studio ya GMG ilikuwa 2013, Gilbert Mwakalebela.
Yes, yeah.
Kuna ngoma pia nilikutaga kule mlifanya na kina Bero, alikuwa River Camp ule mwanadada. Kuna ulipita line fulani pile pia mule ndani unazungumzia rest in peace Father Nelly, unaikumbuka hiyo ngoma?
Na mpaka nimeshasahau, umri umeenda baba.
Long time lakini
Been long, I think kama miaka 10 na ngapi imepita, kwani una ngoma nyingi ziko studio hazijatokaga.
almost 10 years.
Yes, ya, nakumbuka. Kweli umenikumbusha kitu. Kweli yani Father Nelly, yani siachi kumkumbuka, yani ninaposikia tu mtu kauawa na beto tu, yani naona da Father Nelly, yani nadhani sasa hivi ingekuwa ni legendary anayefanya vitu vikubwa sana, na yani A Town bila beto itaendelea, yani tutaendelea kufaya kwa kupitia jina la Father Nelly. Tumepoteza HIP HOP, yani legendary mkubwa sana.
Na long time walienda international, wangekuwepo sasa hivi ingekuwa ni boda imevuka kubwa sana.
Yani hata Mheshimiwa Sugu mwenyewe anakuambia alikutana nao katika mashow huko Ulaya, yani X Blasters, yani yeye mwenyewe alishangaa. Yani ni heshima kubwa sana, yani waliweka heshima ndani ya HIP HOP.